Abechangibwe. Ombe angibwe. Abecha angibwe. Ombe angibwe. Abecha angibwe. Bwana Yesu atukuzwe. Asante sana, nishukuru Mungu kupata nafasi na bila kuponda muda, maana masaa yametutupa kabisa. Niombe niwatambulishe mwenzangu na nyumba acha hapa mbele, maana nimekuja naye tulipopata mwaliko nikaona vema asibaki, aje naye ni kwamba tuchangie mkate wa leo kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Abecha angibwe, ombe angibwe. Basi huyu mama kama mnamuona hapa inapendeza pendeza kirona kimwili, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitampa nafasi kwa muda mchache sana aongee mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Yesu aliyetupa kibali cha kufika mahali hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Nawasalimu katika pendo la Yesu. Kwa majina naitwa Furaha Medaya Mwenemweko. Nampenda Yesu, nimeokoka. Bwana awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Basi bila kuponda muda, niombe kujitambulisha. Naitwa Mwenemweko Munga wa Bisenga. Makao yangu hapa kambini, naishi hapa Shehe cluster 9 pale plote 26. Lakini kule nyumbani tulikotoka naishi Lweba Abechakiwe. Na tulipoanza kazi hii ambayo Mungu ametupa kanisa likaona vema linipe cheo nyingine au jina lingine la uchungaji, nilivyo hapa na mimi ni mchungaji kati ya wachungaji wengine. Abechakiwe. Ombajiwe. Nashukuru sana uongozi wa kanisa, lakini pia nishukuru uongozi wa chuo ambao umependezwa walipoangalia kambi mzima kama hii wakanipendelea kama vile Yesu alivyotupendelea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nishukuru sana uongozi wa kanisa letu la Free Methodist, lakini pia nishukuru uongozi wa chuo cha IPN. Mungu awabariki sana. Basi bila kuponda muda, maana masaa yetu sio rafiki sana, niombe tukutane kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na tutasoma mstari mmoja tu wa 28. Biblia inasema Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wazani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Agripa akamwambia Paulo, wazani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Abechangiwe. Ombeangiwe. Biblia inasema Agripa akamwambia Paulo kwamba unataka kunifanya, unanishawishi mimi mfalme mzima niwe Mkristo. Tunashukuru sana kwa maombi, tumeshaombewa, hatuna haja tena ya kuomba. Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki. Tunaposema leo ujumbe wetu, kama utaandika ujumbe, kama utaandika somo, ni jinsi Roho atakavyokuongoza. Amen. Ujumbe wetu ni swali. Swali letu linasema hivi: kwa nini unaitwa Mkristo? Unaitwa Mkristo kwa sababu gani? Kila mmoja kama tukiulizana hapa, wapagani waje hapa, hakutakuja mtu hapa. Na kama watakuja wawili watatu, Lakini kwa 250 wengine wote tunajiita wanani? Swali inakuja, kwa nini unaitwa Mkristo? Niombe majibu kutoka kila sehemu. Nianze hapa, hapa jibu, hapa jibu na hapa jibu. Kwa nini unaitwa Mkristo? Jibu la kwanza, kwa nini unaitwa Mkristo? Maana ukikutana watu, mimi ni Mkristo wa pesa, wewe ni Mkristo. Swali inakuja, kwa nini unaitwa Mkristo? Karibu. Aya, anaitwa Mkristo kwa sababu anamfuata Yesu Kristo. Karibu mama.
Nimeitwa Mkristo kwa maana nimekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante. Mwingine? Tuwai. Aya, asante. Kuna mwingine? Bakeleshito tole bakeleshito betu. Betu bakeleshito ba ola obeteli omubuchi wa keleshito lo bakalwa. Obeteli. Tia beteli omubuchi wa keleshito lo bakalwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama. Aya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupongeze wanafunzi wetu kwa majibu mazuri. Piga makofi kwa Yesu, kwa Yesu. Asante sana. Unajua Mfalme Agripa, ukisikia Mfalme Agripa, Agripa tunayemsema Agripa wa kwanza alikuwa mfalme baada ya Herode Antipa. Herode Antipa alikuwa mtoto wa Herode Mkuu, na huyu Agripa kwa lugha nyingine anaitwa Herode Agripa wa kwanza, ambaye alikuwa mjukuu wa Herode Mkuu. Akamwambia Paulo, omotaka webine nibe mkeleshito. Kumbe mtu etwa mkeleshito bake basoma. Mfalme anasema usinifanye mimi kuwa Mkristo. Eba usikufanye kuwa Mkristo. Unajua Mfalme Agripa alikuwa mfalme ambaye alikuwa anatawala maeneo ya Uyahudi. Ninaposema maeneo ya Uyahudi, ninasema Yudea, kule ambako kulikuwa miji ile ya Betania, Bethlehemu, Yerusalemu kule chini. Lakini tunakuta anakataa kushawishika kuwa Mkristo. Nasi tunaitwa Wakristo. Ujumbe wetu ni kwa nini unaitwa Mkristo? Tumepata majibu mengi sana, majibu yote ni ya pongezi, lakini nisimamie kusema kwa jibu moja kwamba sisi ni Wakristo kwa sababu tumekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Na tunapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakubali kwamba alikufa, akazikwa na siku ya tatu akatangaza ushindi. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunapoitwa Wakristo, jina Ukristo, unaposikia jina Mkristo ni jina ambalo lilianzishwa kwa mara ya kwanza katika mji ambao unaitwa Antiokia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 utakuta Wakristo waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia. Utaniuliza, ilikuwa Antiokia ya wapi? Maana kumbuka Antiokia zilikuwa mbili. Ilikuwa Antiokia ya Syria, maana kulikuwa Antiokia ya Pisidia, lakini pia kulikuwa Antiokia ya Syria ambayo ndiyo Shamu kule chini.
Abechangiwe ombangiwe oo iwanjiche jina la Mkeleshito. Ni kwa nini hilo jina lianze? Nitakwambia walikuwa wanaitwa majina mengine mpaka lije lifikie jina Mkristo. Na unapoitwa Mkristo, ninapoitwa Mkristo, kuna vitu ambavyo vinatuma mimi, wewe, sisi tunaitwa Wakristo. Kitu cha kwanza kinachotuma sisi tuitwe Wakristo ni kwa sababu tunaogopa kutenda maovu. Kitu cha kwanza kinachotuma sisi tuitwe Wakristo ni kwa sababu tunaogopa kutenda maovu. Nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili anaanza kutaja kwamba mkono wa Bwana, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata usiwezi kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiwezi kusikia, lakini maovu. Ili kwamba usiitwe Mkristo, kuna kitu kinakutenganisha pale. Nini? Maovu. Amechangiwa. Swali letu, kwa nini unaitwa Mkristo? Na tunapofika hapo tukimbie tuje tuangalie hawa wenzetu walianza kuitwa majina gani? Maana Biblia inatuambia kwamba kabla ya kuja kufikia kwa jina Mkristo walianza kuitwa majina na yalikuwa na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Abechangiwe ombe anjiwe mpaka bachoona ibochibwa bakeleshito banjiche ibochibwa mange mena, na kulikuwa sababu mpaka waanze kuitwa majina mengine. Haleluya! Jina la kwanza waliitwa wanafunzi, walianza kuitwa wanafunzi. Sababu gani waitwa wanafunzi? Walianza kuitwa wanafunzi kwa sababu walikubali mateso, walikubali mateso, wakawatazama Wayahudi wakasema, hawa ni wanafunzi hawa. Amejajiwe obanjiwe. Kwa hiyo wakaitwa wanafunzi, lakini sio kukubali mateso tu, walikuwa watu ambao walidumu katika fundisho. Waliitwa wanafunzi kwa sababu walidumu katika fundisho. Walikuwa watu ambao walikubali kufundishwa. Leo unapoitwa uende ufundishwe, unaanza sababu etu tunaye loke etu akili ashra ulawa wula owe akili ashra lale wawela owe akili owe ashra lale beni. Wenzetu waliitwa wanafunzi kwa sababu walidumu katika fundisho, wakaanza kufundishwa, wakaanza kufundishwa, wakaanza kufundishwa. Unajua kwa nini wafundishwe? Kufundishwa, mtu anayefundishwa, ainisho ya mtu kufundishwa inasema hivi kwamba inamtoa kitu ambacho alikuwa anakijua, lakini anakijua kinakosa. Wikelele lakini wikeyona oza. Unatakiwa ufundishwe ili kwamba uelekee, ujue kile kitu kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe mtu mmoja anisomee kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wake wa 37 afike na 8, sawa, haina shida. Luka 21, Luka sura ya 21 mstari wa 37 utafika 28, 38 samahani.
21:37, neno la Mungu linasema, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni.
Sawa.
Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Amen.
Amen. Biblia inasema kwamba kila siku mchana alikuwa anaenda hekaluni kufundisha. Sasa wewe unajiita wa Yesu, lakini unaitwa ufundishwe, unakataa. Wewe ni wa Yesu? Eh? Ule wa Yesu? Ule wa Yesu? Mbabala omwema ikechiwa. Tole wa Yesu mbabala omwema ikechiwa. Yesu anasema kwamba kila siku mchana alikuwa anaondoka hekaluni kwenda kufundisha. Mtu akitangaza hapa, leo tutafundisha, twawa twaseti. Uikecha twawa na kose kama ngao. Kwa nini? Watu wamezoea kukataa mafundisho. Lakini Yesu alitumia mafundisho. Na sisi kama wenda mbinguni, kama wanaofuata Yesu Kristo, tunatakiwa kuzamilia mafundisho. Maana Sulemani ameona jambo hilo. Anasema usimwache elimu aende zake, maana ndio uzima wetu. Amechangiwe. Sulemani anasema usimwache elimu aondoke, maana elimu ndio uzima wetu. Wakaitwa wanafunzi kwa sababu walidumu katika fundisho. Lazima tudumu katika fundisho. Kanisa tufike sehemu tupende mafundisho, tupende walimu sana watufundishe. Jambo la pili, wakaitwa watu wa njia ile. Wakawaita tena watu wa njia ile. Watu wa njia ile. Ni kwa nini waitwe watu wa njia ile? Amechangiwa. Wamewaita watu wa njia ile kwa sababu ni watu ambao walikubali kuteswa, walikubali mateso. Wameona wateswe pamoja na Kristo, wateswe ili kwamba waitwe watu wa njia ile. Ni kwa sababu wamekubali mateso. Na kama wenzetu wamekubali mateso, kwa nini ukimbie mateso? Amechakiwe. Ombajiwe. Unajua kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, Paulo anasema hivi kwamba tulipoamini Yesu Kristo, si kuamini tu, na mateso pia. Usifikiri kwa sababu umekuja kumkiri Yesu Kristo, hivi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, asante Yesu Kristo, amen, kwamba ndio mwisho. Ulivyokubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekubali mateso, umekubali shida, umekubali